Shukuru Mwenyezi Mungu kwa siku tena hii ya baraka katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kipekee kabisa niwapongeze vijana ambao wamekuja kwa kauli mbiu au kwa neno au kwa jina linaloitwa Maua ya Mama. Niwapongeze sana kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Hapa naambiwa wako wageni toka Unguja, hapa wako wageni toka Mara, hapo wako wageni toka Arusha. Wote wametoka huko na vyombo vyao vya usafiri, wenye pikipiki, wenye baskeli, wote wamekuja Dodoma. Lakini huko njiani wamekutana na makundi mbalimbali ya Watanzania, wote wakiwa na dhamira moja ya kumletea mama maua yake. Na tunafahamu katika nchi hii tunaye mama mmoja kwa kweli kama Watanzania, na yeye sio mwingine ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi naungana na vijana wa Maua ya Mama kusema mama anastahili maua haya ambayo leo mnampa, siku ambayo ina sifa mbili. Kwanza, maua yenyewe mama anastahili kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kila Mtanzania ameshuhudia jinsi alivyojitoa kwa muda wake, kwa akili zake, kwa nguvu zake. Hakuna alichoacha kukitumia ili Watanzania waweze kupata manufaa, waweze kupata maendeleo. Kwa hiyo tunaungana na nyie kusema kuwa mama anastahili maua yake. Lakini kikubwa zaidi ni siku yenyewe ambayo mmeamua kumletea maua. Hii ni siku ya watu ya upendo au watu wapendanao. Lakini kwa pamoja mmeungana na Watanzania wengine kusema siku yetu ya kupendana au siku yetu ya wapendanao, sisi wote tunasema tunampenda mama yetu, tunampenda rais wetu, tunampenda Amiri Jeshi Mkuu, tunampenda Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze sana kwa sababu kazi mliofanya ni kubwa, lakini mmeifanya kwa upendo mkubwa na mmeifanya kwa uzalendo mkubwa. Uzalendo huo wa kuipenda nchi yenu, lakini wa kupenda maendeleo. Nyie nimeona wengi wenu ni vijana, ni hata watu wazima, wote tunasema tumefanya jambo hili kwa dhati kwa sababu tunafuatilia kazi kubwa inayofanywa na serikali, kazi kubwa inayofanywa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Na wakati fulani huwa anasema si kwamba wengine wote hawakufanya kazi, walifanya, tena walifanya makubwa, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna alipobakiza, hakuna aliposahau, kwa maana ya kila sekta, kila idara. Ukimkuta wizara, kila mmoja anasema kwangu kwa kweli katika historia haijawahi kutokea. Wakikutana wote, kila mtu anafikiri yeye ndio zaidi, lakini mwisho wa siku kila mahali Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ndio maana wote tunasema mama, chukua maua yako.
Naitwa Hemedi Kombo, ni mratibu wa kampeni ya Maua ya Mama. Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kufika salama mjini Dodoma siku ya leo. So tupo hapa kukabidhi maua kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. So tumefanya hii kampeni kipindi hiki cha Valentine's kwa maana Watanzania wote tumeamua mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan awe kama ndio mpendwa wetu wa siku hii ya Valentine's. Kwa hiyo huko tulipotoka tumeanzia kwanza safari ya kutokea Butiama na safari nyingine tutokea Zanzibar. Kwa hiyo kokote Zanzibar tutoka na maua, lakini pia safari yetu ya Butiama tukiongozwa na waendesha baiskeli hawa walibeba maua kutoka Butiama kuja hapa Dodoma kumletea mama maua yake. Huu ni upendo wetu kwake tunamuonesha, na hii ni kutokana na kazi nzuri anayofanya, uongozi wake, lakini pia support anaotupa wananchi wake. Tunaona mama kila siku yupo maeneo mbalimbali akizungumza na kusaidia wananchi wake. Kwa hivyo kitu kimetusukuma sana sisi tukaona hapana, mwaka huu Valentine's tumemchagua mama ndiye mpendwa wetu, ndiye Valentine's wetu. Kwa hiyo ni jambo la furaha kubwa kuweza kumletea mama yetu maua. Basi kwa niaba ya timu nzima ya Maua ya Mama, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wote waliotusupport kuanzia tunaanza safari yetu Butiama, pia wakati tunaanzia safari yetu Unguja mpaka leo tumefika Dodoma, na shukrani za dhati pia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kutupokea na kuweza kuyapokea maua kwa niaba ya mama yetu kipenzi. Kwa hiyo ni hayo tu, ningependa kutoa shukrani hizo za dhati. Asanteni sana, na hapa nyumbani na wakati mwingine tena inshallah, basi na sisi tutarudi tena.
Shukrani sana.